Mzuri sana.
Ni Gidi hapa na niko na mwenzangu Ghost Mulee.
Nashukuru.
Tumepata SMS kwamba umekosana na mtoto wako
Ni hivyo Mr. Gidi,
wa miaka 27.
ni kweli.
Hebu tuambie kwa ufupi nini ilitokea?
Sasa vile ilitokea mi sielewangwi, ilianza 2016 polepole tu naona mtoto anakulenga, lakini kama tu mzazi uchukulii, lakini 2017 sasa ndio kiliumana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Dadake mdogo alitaka kwenda shule, nikamwambia tusaidiane.
Mm. Mhm.
Sasa hapo uhusiano ndio ulikata kabisa, hata sijui mtoto wangu anaishi wapi, juu hatukuwa tunaishi naye.
Mm.
Alitoka hiyo 2016 vile alipata kazi Machakos, alafu akapewa transfer.
Mhm. Mm.
Sasa sijui maneno yake mpaka hiyo last year hatuongei, lakini mi hujaribu kama mzazi, nimeomba, nimetext, namwambia tu kama kuna makosa naomba msamaha, nisamee.
Mm. Mm.
Mtoto hataki hata kureply. Sasa ilikuwa ni juzi Thursday, nikawa namwambia tu kama mzazi tu, nikamwambia si unisaidie na 3K tu anisaidie.
Mm. Mhm.
Akaniambia, akanitext akaniambia hawezi pata.
Mhm.
Hivyo tu Gidi na mtoto uongeangi naye hivyo tu, nilikuwa tu nataka nisikie tu vile atasema.
Mm.
Sasa hapo ndio niliona iko serious Gidi.
Mm.
Sasa ndio nikasema hebu nijaribu Radio Jambo, na pia naomba Mungu, Mungu ameniongoza.
Mhm.
Na kama mzazi unalia
Mm. Mm.
na ukilia unajua ina affect mtoto na sio vizuri, na ni mtoto wangu namuhitaji. Nataka tu aseme shida kule nilimkosea, na dadake pia.
Mm. Mhm. Okay, huyo dadake ana umri gani?
Huyo dada ako na 20 years.
20.
Ni wako tu wawili, mimi na mama mjane nimewalea.
Okay, wewe ni mjane.
Mi ni mjane, nimemlea mpaka nimemsomesha mpaka college. Sasa dadake nikapungukiwa naye, sasa ikawa hivyo Mr.
Mm. Okay.
Gidi.
Na baba aliaga wakiwa na miaka ngapi?
Babake aliaga akiwa na miaka 7.
Oh, na miaka 7. Huyo msichana. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko kazini?
Ah.
Najua unashangaa nani anakupigia simu. Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Yeah.
Wewe unasikiza Patanisho? Halo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey. Hey.
Dodo.
Flavia amekata simu, amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Flavia amekata simu. Okay, Mama Flavia ama Caroline. Hiyo ni sauti ya mtoto wako eh?
Ni yeye.
Amekata simu jamani.
Nimejaribu Gidi, nimejaribu kabisa, nimejaribu mpaka nimemwambia kama kuna makosa nisamee. Ni nini hataki.
Mm.
Kuja tu hata kama huna fare, kuja tu mimi nitakupea fare.
Mhm.
Amekataa Gidi. Sijui mtoto wangu anaishi wapi.
Haujui naishi wapi?
Sijui Gidi.
Mm.
Sijui ni nini iliingia kwa huyo mtoto. Inaniumizanga Gidi.
Mm.
Inaniumizanga sana, mpaka imenilemea mpaka mwili imeisha.
Mm.
Na ni mtoto wangu mkubwa, niko na wawili.
Mm.
Nimejaribu mpaka dadangu kumwongelesha, ule anakuanga na yeye.
Mhm. Mhm.
Hataki hata yeye kusikia nikiongea maneno ya kumuuliza maneno ya msichana wangu. Msichana wangu anaenda kule Machakos.
Na mahali anafanyia kazi unajua?
Sijui
Wewe unajua tu yuko Machakos.
alitoka alikuwa anafanya Machakos akapelekwa tena kule, nasikianga ni industrial area, lakini sijui mimi, lakini my sister anajua kila kitu yote.
Mm. Kwa hivyo sistako na anaongea naye.
Huyo sasa, huyo ndio destroyer huyo. Nimejaribu mpaka kunyenyekea, nisaidie tu mtoto wangu anikujie, hata kama niko na makosa, shikaneni mkono mkuje mniambie, nitasikia, niombe tu bora mtoto wangu anirudie.
Mhm. Mm. Na kwa nini ukisema sistako ndio destroy unamaanisha nini? Hebu fafanua hapo kidogo.
Huyo ndio amemshika kabisa.
Ndiye anamchocha.
Kabisa huyo ndio anamchocha juu anakuanga na yeye kabisa. Imagine Gidi anapita hapa kwa mgongo yangu anaenda Machakos. Si mimi nakaa Kitengela.
Mm.
Kwangu hawezi kanyaga.
Mhm.
Nimejaribu imeshindikana Gidi. Sasa nikaona wacha nifikie hapo.
Na huu dadako ukiongea naye anasemaje?
Ni mkali, afadhali tuongee story ingine, lakini sio ya hiyo Flavia.
Mm. Mm.
Nikimuuliza mtoto anaendeleaje, ni nini nilikosa, si umlete tu kama na ni dadangu mkubwa, mlete tu tuongee, kama nilikosa mniambie, lakini anirudie.
Mm. Mhm.
Anakuwa mkali mpaka sasa unashindwa ni nini, ieleweki Gidi.
Okay, hebu shikilia kidogo nijaribu kumpigia huyu mwanadada tena eh?
Sawa, nashukuru.
Okay. Naomba Flavia tafadhali, hebu shika simu yetu tuongee. Usiogope kuongea na Radio Jambo
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu najua unafuatilia Patanisho. Huyu amekataa, imeshindikana. Itabidi sasa tupatie wanajambo nafasi, labda watoe ushauri kwa huyu mama. Labda ni tumalizie Mama Caroline.
Eh?
Huyu mtoto wako amekataa kushika simu yetu.
Anakuanga roho ngumu Mr. Gidi, nimejaribu hata mimi amenikataa, hivyo ndio anakaanga tu.
Mm.
Nilikuwa naomba tu kama angechukua angesema hata kama nilimuua aseme tu.
Kumuua unamaanisha nini?
Lakini unajua uko tu uko, yani imefika mahali aseme kile nilimfanyia, huwa natamani juu aje tu mtu atakaa tu hivyo aje na hujamkosea na hujui makosa.
Hujamuua? Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo pengine hiyo kosa nilimfanyia ni uchungu inafanyanga asiniongeleshe, ndio ningetamani.
Mhm. Mhm. Labda mmewahi kujibizana, labda ukatoa cheche za maneno ambaye ilimuuma roho, matusi
Hatujawahi. Hakuna Mr. Gidi, mimi nimeokoka.
na kumpatia pressure kila uchao, labda nitumie pesa, nitumie pesa.
Sasa hiyo maneno ya pesa tuliisha.
Mm.
Ile ya 2017 vile niliona sasa hiyo ndio tunakuja kukosania, niliacha na nikamwomba msamaha kabisa.
Mhm. Mm. Kwa sababu hayo ndio mambo ambayo huenda labda ilichangia yeye kujitenga vile. Hiyo mambo ya pesa ama kumpatia pressure ama cheche za maneno, matusi, ama kuna kitu fulani ulimwambia, hayo ndio mambo ambayo huenda labda inachangia, nikiangalia nikipima pima.
Sawa. Ni sawa Mr. Gidi, lakini hiyo vile iliyo ya 2017 ili happen, nilinyenyekea kabisa, nikamwambia nisamee kabisa na utawahi nisikia na kuhitaji kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hivyo ulikuwa unamuombaomba pesa wakati huo.
Sio ile tu, si unajua tu mzazi, ile tu ya fee Gidi, ile tu ya fee ni tu nisiongee, ile tu ya fee, hiyo tu ndio tulitoana tu pengine
Mm. Ulimwambia akusaidie na fee uweze ku mgawane, mgawane school fees, msaidie huyu msichana wa 20 years.
tugawane mimi tusaidiane, lakini maneno ati nipee nipee nipee, aha, hata yeye anajua saa ingine hata nilikuwa namsaidia juu si unajua pia ako na majukumu yake, lakini hata kama ni hiyo ifai tu hiyo roho ngumu hivyo Mr.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Gidi, angefungua tu roho yake Gidi.
Mm.
La tangu last year imagine, inakuanga ni uchungu.
Hiyo ndio nakuuma. Nakuelewa.
Na ni uchungu. Sasa unaona amekataa sasa, sijui mimi.
Mm. Okay, itabidi sasa labda nipatie wana jambo nafasi wa kupatia ushauri, kwa sababu labda kuna mtu ambaye pia amepitia masaibu kama hiyo yako, labda mtoto amemkataa, mtoto amemkana, na labda baadaye aliweza kupata suluhu.
Aha.
Kwa hivyo ningependa kuwapatia nafasi, kwa hivyo itabidi wewe usikize vile wanakupatia ushauri.
Nashukuru.
Ni sawa eh?
Ni sawa, lakini sasa Gidi, sasa si unasikia nasema maneno ilianza 2016.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo ndio ameanza kubadilika. Sasa ile nilitaja pesa ni 2017.
Mm. Ni 2017.
Sasa hiyo akatutoka kabisa.
Okay, lakini alianza kubadilika 2016.
2016 tu nikimwambia hivi hataki, yani unaona tu hataki kabisa. Na hiyo 2016 ndio ama kule Nairobi nasikia anakaa Umoja.
Mm. Mm.
Hata kunionyesha kule anakaa hakuna.
Okay. Haya basi, hebu shikilia hapo kidogo basi tupatie wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri eh?
Nashukuru.
Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Hata mimi nimeshukuru na Mungu awabariki.
Asante, asante sana. Okay. Yaani masaibu ambayo najua wazazi wengi wanapitia.